Kwa hiyo ujenzi wa hiyo Ubungo Interchange kwa namna moja ama nyingine itakuwa na athari kwenye huduma zetu, hasa kwenye kituo cha Ubungo Maji. Athari ya kwanza ni kwamba sasa hivi tuna magari ya ruti namba 2 na namba 5 yanayofanya ruti za Ubungo Kivukoni na Ubungo Gerezani yanageukia Ubungo Maji. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu hiyo facility ya kugeuka pale haitakuwepo kwa sababu shughuli za ujenzi zitakuwa zimesha interrupt pale na hatutakuwa na ile namna ya kuweza kugeuka pale. Hiyo moja. Lakini ya pili, shughuli hizi zikianza Ubungo Maji pale tuna njia mbili, kwa maana leni mbili kwenye kituo. Lakini kuanzia Jumatatu tutakuwa tumebakiwa na leni moja, kwa maana kwamba ile leni ya magari ya kawaida ya pembeni itahusika kwenye ujenzi. Kwa hiyo magari ya kawaida yatatumia leni yao moja, alafu atatumia leni yetu nyingine moja ya magari ya kawaida. Kwa hiyo tutakuwa tuna njia moja pekee yake kwenye kituo. Sasa kutokana na hayo mabadiliko na kwa sababu ya umuhimu na ukubwa wa kituo cha Ubungo Maji, tunapenda kujulisha umma kwamba kuanzia Jumatatu magari yaliyokuwa yanageukia Ubungo Maji sasa hivi yataanza kugeukia Ubungo Terminal. Awali hatukuwa na magari ya express yanayoanzia Ubungo Terminal, kulikuwa na magari ya kawaida yanayogeukia Ubungo Terminal. Lakini kuanzia Jumatatu magari ya express ambayo yalikuwa yanageuka kutoka ama Kivukoni ama kutoka Kariakoo kugeukia Ubungo Maji, kuanzia Jumatatu tarehe 30 ataanza kugeukia Ubungo Terminal ili kupisha shughuli za ujenzi hapa na shughuli zinazoendelea. Lakini pia kwa sababu ya ufinyu, mtakumbuka pia kwamba kituo cha Ubungo Maji karibu sana na taa za Ubungo pale. Kubaki na njia moja maana yake ni kwamba magari yakikaa mengi kwenye taa yakisharuhusiwa kwa mara moja, ushushaji na upandaji wa kituo pale unaweza ukatengeneza foleni nyingi tena ikaja ika cross hata kwenye taa huko na kutatiza miundombinu mingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na kuwashauri abiria wetu, hasa kwa wale ambao sio lazima apandie kushukia kituo cha Ubungo Maji, watumie kituo cha Ubungo Terminal, hasa kwa sababu Ubungo Terminal tuna introduce gari za express na idadi ya gari zitakazokuwa zinageukia Ubungo zitaongezeka, zile zote za Ubungo Maji zitahamia hapo. Kwa hiyo kwa vyote vile kituo cha Ubungo Maji kitakuwa hakina uwezo tena kama kilikuwa nao kabla cha gari kugeuka. Kwa hiyo ushauri wetu kwa abiria ni kwamba watumie zaidi ama kituo cha Ubungo Maji, na tunasisitiza hasa kwa Ubungo Maji ambao sio lazima sana watumie kituo cha Ubungo Maji, wahamie kutumia kituo cha Ubungo Terminal, na hasa wakati wa asubuhi, kwa sababu tuna introduce magari express ili kuokoa ile piki ya asubuhi na kuokoa upande wa huku. Kwa hiyo tunashauri sana watumie kituo cha Ubungo Terminal kwa sababu tutaweka mabasi mengi na hasa express. Lakini pia alternatively wanaweza kutumia hata cha Kibo, walioko jirani kwa upande wa Kibo, ili kupunguza, kwa sababu kutakuwa kuna pilika nyingi za ujenzi. Kituo cha Ubungo Maji kitaendelea kutumika, lakini sio kwa capacity yake kama kilivyokuwa kabla au kama kinavyotumika sasa hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kusisitiza hilo kwamba kuanzia Jumatatu abiria waelewe kwamba kituo cha Ubungo Maji kitakuwa na pilika nyingi za ujenzi na kutakuwa kuna hiyo changamoto ya miundombinu. Kwa hiyo ule uwezo wake wa kupokea magari na kwa abiria wengi walikuwa wanageukia pale utakuwa umepungua kuanzia Jumatatu. Yatabaki magari yanayopita kutoka Kimara, na mara nyingi Kimara yanakuwa yamejaa, kwa hiyo kituo hicho hakitakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria kwa wingi kiasi hicho. Kwa hiyo ndio ilikuwa msisitizo wetu na tunaomba umma ufahamu hilo. Na zoezi hili tunaambiwa litakaa kwa muda wa miezi 2. Kwa hiyo kwa muda wote huo tuwe tunaomba abiria wetu, tunajua kuna usumbufu utajitokeza. Tunaomba radhi sana kwa utangulizi kwa usumbufu ambao utakaojitokeza, hasa ambao watakuwa wanalazimika kubadilisha vituo, lakini tunasisitiza tu kwamba huduma zetu zitaendelea kuboreka kama mnavyoona sasa hivi. Hatuna misururu mirefu kwenye vituo, hatuna watu wanaorudikana kwenye vituo kwa muda mrefu, kwa sababu tumerudisha huduma kwenye kiwango kinachotakiwa. Asanteni sana.